Okay, nakusikia kaka.
Tumeona tangazo lako kwenye mitandao ya kijamii ukiwa hasa wanachadema na Watanzania kupata taarifa kwamba Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Tanzania Bara Tundu Lissu amekamatwa na jeshi la polisi na kuelekezwa kwenda katika kituo kikuu cha Arusha.
Ndio.
Huenda hali ikoje mpaka sasa na mazingira ya kukamatwa kwake ilikuwaje?
Ndio. Kwanza nianze mazingira ya ukamataji. Ukamataji ulianzia kwenye hoteli ya Panama Hotel ambako alikuwa amekaa Mheshimiwa Katibu wa Baraza la Kina Mama Catherine Ruge akiwa na mjumbe wa kamati kuu Susan Kiwanga akiwa na baadhi ya viongozi wengine wa chama. Kwa hiyo polisi walifika pale wakazingira lile eneo wakawakamata na kuwachukua. Lakini wakati huo huo tayari kulikuwa kuna crew nyingine ambayo ilikuwa imetoka Arusha, wametoka Monduli, jeshi la polisi likiongozwa na RPC pamoja na RCO. Ofisi zao kwa pamoja walienda kwenye hoteli aliyofikia Mheshimiwa Lissu pamoja na walinzi wake, hoteli ya Ngorongoro, Ngorongoro Coffee Hotel. Ni hoteli ambayo iko pembezoni kidogo ya mji wa Karatu. Kwa hiyo walifika pale wakaruka mageti, wakafungua kwa nguvu, wakaenda kumkamata Mheshimiwa makamu mwenyekiti Mheshimiwa Lissu. Kwa hiyo walimchukua Lissu pamoja na walinzi wake wanne.
Kwa hiyo wao walisema kisa au chanzo cha kukamatwa kwa makamu mwenyekiti ni nini?
Walisema kwamba jana tulipokuwa tunakwenda Ngorongoro tulivyonyimwa na jeshi la polisi kutokwenda, tulichukua hatua ya kufunga barabara, kitu ambacho hakikuwa kweli. Polisi wao ndio walifunga barabara wakituzuia, wakituambia kwamba hatuna vibali vya kuingia Ngorongoro wakati tayari tulishalipia. Kwa hiyo polisi wao walifunga barabara na sisi msafara wa magari yetu kama matano tukapaki magari barabarani pia.
Kwa hiyo wena mpaka sasa hamjajua Tundu Lissu amepelekwa kituo gani cha polisi.
Ninaongea nikiwa Central Police hapo. Ninaongea nikiwa Central Police. Tumefuatilia baada ya yeye kukamatwa, hajafikishwa mpaka sasa hivi kituo kikuu cha polisi, na vituo vyote vya Karatu hayupo. Kwa sababu kimsingi mtu anavyotenda kosa anahojiwa kwenye kituo cha karibu alichofanyia kosa. Lakini tukaona labda RPC amemchukua kuja Arusha, labda kuna maelezo mengine. Lakini pia huko hajafika na Karatu pia hayupo. Lakini sio hivyo tu, kamata kamata nyingine imeendelea, na tunavyoongea hivi sasa mwenyekiti wetu wa jimbo la Karatu Mheshimiwa Welwel na katibu wa jimbo Kibola pamoja na mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu na mwanasheria wetu wa chama pamoja na viongozi wengine wa chama, kamati ya utendaji, wamekamatwa kwenye ofisi zetu za chama Karatu, na polisi wamezingira ofisi za chama Karatu na wamezifunga kabisa.
Sasa labda mpaka sasa hali ikoje kwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo?
Hali ni mbaya. Tunajiuliza pamoja na kuandika kwamba anamshikilia mheshimiwa makamu mwenyekiti, atuambie kwamba amempeleka kituo kipi ili wanachama na wanachadema wafuatilie kiongozi wao huko alikopelekwa ni wapi, ukizingatia tunaijua afya ya mheshimiwa Lissu.
Na labda sasa, labda katika jitihada za kutafuta mawasiliano yake anapatikana hewani?
Binafsi mimi nilianza kuongea na RPC na hali yetu ndio mpaka nampigia simu, yeye tayari ameshaenda na watu wake Karatu kwa RC wake. Kwa hiyo RPC kwa sasa simu zangu hazipokei, lakini asubuhi nimeongea naye zaidi ya mara tatu.
Na simu za Mheshimiwa Lissu nazo hazipatikaniki?
Simu za mheshimiwa Lissu zimechukuliwa na polisi, simu za walinzi wake zimechukuliwa na polisi, simu za madereva wa Lissu zimechukuliwa na polisi.
Ni kushukuru sana. Labda rai yako kwa wanachadema wenzako.
Rai kwa wanachadema ni kwamba tumtake RPC wa mkoa wa Arusha, tulitake jeshi la polisi kutenda haki. Walichokifanya jana na leo ni kitendo cha aibu, ni kitendo ambacho kwa jeshi la polisi ambalo ni trendi, linajua sheria na kanuni, haiwezi kufanya hivyo vitendo walivyovifanya. Mikutano ya hadhara inazuiliwa kwa barua. Mpaka jana saa 3 usiku hatukupewa barua yoyote ya kusitisha, hatukupewa barua yoyote ya kusitisha mkutano ambao ulikuwa ufanyike leo. Kwa sababu hiyo, ukitaka kujua kwamba hizi ni hujuma, Watu waliokuwa wanatoka Mang'ola, wanatoka kata ya Mang'ola, wanachama wa Chadema, magari yao yamezuiliwa. Magari ambayo yanakuja yanakaguliwa, umevaa nguo ya Chadema unashushwa njiani kutoka Mang'ola na maeneo mengine. Kuna Wamasai waliokuwa wanaotoka Ngorongoro ambao jana walishindwa kumuona Lissu baada ya Lissu kunyuma kufika. Wamekuja na kadi zao, wanarudisha kadi za CCM. Na wenye viti wa vijiji wengine wamechoka, wanarudisha kadi za CCM, na madiwani wengine wanarudisha kadi za CCM. Na wenyewe wamezuiliwa getini Ngorongoro ili wasiweze kuja Karatu kwenye mkutano ili warudishe kadi za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo rai yetu wana Chadema ni kwamba tunamwambia RPC na polisi wake, hizo kazi wanazozifanya ni kazi za Chama cha Mapinduzi na sio kazi za jeshi la polisi.
Nikushukuru sana, nikutakie wakati mwema.
Asante sana.